Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ndugu zangu katika iman, karibuni katika kipindi chetu kingine kipya kabisa ambacho chenye anwani inayosema ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake watukufu. Mada hii au kipindi hiki kitakujia kupitia nyakati zetu hizi za siku za ayami tashriq au siku 10 za Dhulhijja, ikiwemo ndani yake Arafa na ibada tukufu ya Hija mpaka kumalizika kwake. Lakini lengo kubwa ndugu zangu katika iman ni kuwakumbusha nini umuhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Huenda katika ukumbusho huu mwanadamu anaweza akamfahamu Mwenyezi Mungu na akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya yeye kupata mabadiliko na mwelekeo mzuri iwapo kama atakapokuwa amefahamu ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Mada hii ndugu zangu katika imani itakujia katika kipindi chetu hiki na utayafahamu mengi insha Allah. Kitu cha msingi tunakuomba uwe karibu na sisi ili uweze kufaidika na mambo mengi ambayo tutakayoyazungumza. Mada hii ndugu zangu katika iman ni wakfa katika matukio ambayo yanayoonekana katika miezi hii, katika nyakati hizi za Hija. Tutazungumza mambo mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupendelea sisi kama ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tuweze kuweza kumfahamu Allah na tujitahidi tuweze tukua karibu. Tunaona ndugu zetu waja wa Mwenyezi Mungu wamekuja kutoka katika sehemu mbalimbali katika mji hii mitukufu, mji wa Makkah al-Mukarrama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaufanya kuwa ni bora kulikoni miji mingine, kulikoni ardhi nyingine zote za duniani. Watu wamekuja kutoka katika sehemu mbalimbali za dunia, watu wamekuja kutoka Afrika, watu wamekuja kutoka Asia, watu wamekuja kutoka Europa, watu wamekuja kutoka Australia. Yote hii wamekuja kuitafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tuwe pamoja katika halaka yetu ya kwanza ambayo tutakayokuwa tukizungumzia ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake wema watukufu. Ndugu zangu katika iman, nini maana ya mafuhumu ya ukarimu? Ni nini maana ya ukarimu tunapozungumzia ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukarimu ni neno ambalo limekusanya mambo mengi sana ambayo mwanadamu anatakiwa ayafahamu na ayajue, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kayatoa mambo hayo ikiwa ni bure, ni zawadi kwa waja wake watukufu ambao ni binadamu. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, tambua kwamba ni wajibu, ni lazima ufahamu, ujikague nafsi yako, ujitambue mwenyewe, umwangalie ndugu yako, umwangalie ndugu yako Muislam, ili uweze kujua utukufu na ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada hii ndugu zangu katika iman ni mada ambayo iko wazi na inajulikana. Watu nadhani tukio lenyewe tunaliona ni tukio la ibada kubwa ya hija ambayo subhanallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukirimu kuweza kuwa katika hivi viwanja vya Mina tukiwa katika ayamu tashriq. Lakini ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unadhihiri kwa mwanadamu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala Kamuumba bure kabisa akiwa peke yake na akiwa na vitu vingi ambavyo laiti kama mwanadamu angepewa ili avinunue kwa pesa zake hawezi kuvinunua. Ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuja wazi pale ambapo mwanadamu anapojiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba. Baada ya kumuumba akamweka katika ardhi hii, na baada ya kumweka ardhi hii kamuumba akiwa hana lolote analolifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamweka katika tumbo la mama yake akiwa na giza ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kati ya nuru na mazingira ambayo ni mazuri na yanayofaa kwa mwanadamu ili aweze kupata uhai ambao uliokuwa kamilifu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akamtoa katika tumbo lake. Baada ya kumtoa katika tumbo la mama yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu kumpa chakula ambacho ni chakula bora kwa mwanadamu. Mwanadamu anapewa ilham ya kulichukua na kulinyonya ziwa la mama yake, kikiwa ni chakula bora kwa mtoto. Lakini pia chakula hicho, ndugu zangu katika imani, tukikiangalia ni chakula ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitengeneza kutokana na damu. Baada ya kukitengeneza kutokana na damu akakigeuza kikawa ni maziwa kama chakula kizuri na kinachopendwa na mtoto anapozaliwa. Ndugu zangu katika imani, hii ni safari ndogo ya mwanadamu ambayo mwanadamu anatakiwa aifahamu na aitambue na aijue, ili asije kughafilika akawa anafanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo si ya msingi, bali anapokumbuka asili ambayo alipokuwa, basi itakuwa ni vyepesi yeye kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa mwanadamu kashazaliwa na akapewa chakula cha kutumia takriban miaka miwili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kusema walwalidat yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, kwamba na wazazi wawili watimize haki ya mtoto kwa kunyonya ziwa la mama yake kwa kutimiza miaka miwili kwa yule ambaye anayetaka kukamilisha manyonyesho ya mwanaye. Kwa ndugu zangu katika iman, hiyo ni neema tukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi binadamu, ikiwa ni moja katika sababu ambazo zinazofanya mwanadamu aweze kuitambua neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake. Ndugu zangu katika iman, ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu unadhihiri na unajionyesha wazi kabisa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa viungo muhimu sana wewe mwanadamu. Mfano mdogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa macho mawili ambayo ni kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu. Baada ya kukupa macho hayo mawili, iwapo kama atakuja mtu akasema kwamba yeye ana pesa taslimu milioni 50, milioni 100, bilioni 3, kwamba umpe zawadi ya macho yako, huwezi kumpatia macho hayo. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku kukupa viungo vya kutembelea. Una miguu unatembea vizuri, una macho unashika, una masikio unasikia, una akili ambayo inakuongoza kujua kwamba hili ni dangerous na hili sio danger, kitu hiki ni kizuri na kitu hiki sio kizuri. Hii ni neema na ukarimu mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba laiti kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuambia akatuuzia ili tuweze kununua, wallahi ndugu zangu katika iman, asingepatikana mtu wa aina yoyote wa kuweza kununua ama kutoa pesa kuinunua pumzi yake anayoitumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukarimu na ni utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao mwanadamu anatakiwa autambue na aujue ili aweze kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watizamaji wa TV yetu hii, miongoni mwa vitu vinavyokuja kuonyesha ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, hebu angalia unapotumia chakula ambacho tuseme ni maji ya kunywa. Maji yako unayachukua na ukayanywa yakashuka katika kiwiliwili chako. Chakula chako unakitumia alafu ukakila kikashuka katika tumbo lako. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiamrisha mashine kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kukizungusha kile chakula. Ndani yake kuna damu yako, ndani yake kuna maji yako, ndani yake kuna nguvu zako, ndani yake kuna aina ya vitamini mbalimbali ambavyo vinakufanya wewe uweze kuishi na uweze kufanya ibada. Hii ndugu zangu katika imani ni moja katika muujiza ambao unathibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ukarimu wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Ni maajabu makubwa. Wewe mwanadamu umekirimiwa na neema kama hizi, umeufahamu ukarimu kama huu bila kusoma, ndugu zangu, kwa sababu kuna vitu vingine Waislamu mtu havifahamu kwamba ni lazima aingie darasani. Vitu vingine mtu anavifahamu baada ya kuwa amekaa akatafakur, akazingatia, akaelewa. Baada ya kuelewa akaufahamu utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Ndugu zangu katika iman, tuko katika viwanja vitukufu vya Mina katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kukutana tena tukiwa katika sehemu ambayo ni munasib, sehemu ambayo watu tunawaona watu mbalimbali wamekuja kutoka katika nchi mbalimbali za dunia kuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa ndugu zangu mnaowaona wametoa pesa zao, wametoka mbali, wakaacha biashara zao, wakaacha mali zao, wakaacha watoto wao, wakaacha familia zao. Yote haya wamefahamu utukufu na ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kufahamu ukarimu wa Mwenyezi Mungu tutaweza kudiriki kwamba ni vitu gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukirimu navyo kuwa sisi ni bora kulikoni watu wengine. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika umbo zuri sana. Mwanadamu kaumbwa katika umbo safi, mwenyewe akijiangalia kwenye kioo anathibiti na kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda na ndio maana kamuumba vile anavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuthibitisha umbo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mwanadamu pale aliposema ndani ya kitabu chake kitukufu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika hali ambayo yule mtu mwenyewe akijiangalia kwenye kioo basi anajua kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Hii ni moja katika athari za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja. Kila mwanadamu, wewe unayenisikiliza, unajua kwamba unapojiangalia kwenye kioo mwenyewe unajipongeza kwamba kweli nimependelewa katika kuumbwa, Mwenyezi Mungu kweli kaniumba vizuri. Na hii ndugu yangu ni moja katika ukarimu na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kukuonyesha ukarimu wake yeye kwako wewe katika aya nyingine pale aliposema, ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashangaa pindi anapokuona wewe mwanadamu ni mwovu, wewe mwanadamu unafanya maasi, unafanya madhambi, wewe mwanadamu unaiba, wewe mwanadamu unafanya uzinifu, wewe mwanadamu unafanya ushirikina, wewe mwanadamu unafanya kila aina ya machafu, hali ya kuwa unapojiangalia kwenye kioo unajikuta kwamba wewe ni mzuri, unajikuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa rangi ambayo unayokubaliana nayo. Mungu kakuumba ukiwa ni mweupe, mashaallah, ukijiangalia kwenye kioo unajiona ni mzuri. Mungu kakupa rangi ambayo ni rangi ya maji ya kunde, ukijiangalia kwenye kioo alhamdulillah unajiona ni vizuri. Mtu kakupa rangi nyeusi, Warabu wanasema ni asmarani. Mwenyezi Mungu kakupa rangi ambayo yenye kuvutia, rangi nyeusi, ukijiangalia alhamdulillah unajikuta wewe ni mzuri. Na ndio maana katika mafundisho ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa Muislamu pindi anapoangalia kioo chake anatakiwa aseme Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khulqi, ewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyokuwa umeniumba vizuri, kama ulivyonichagulia sura nzuri, umbo zuri, basi naomba na tabia zangu uzifanye ziwe ni tabia nzuri, tabia safi zenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu anakushangaa pindi ambapo wewe mwenyewe na nafsi yako imekubali kwamba wewe ni kiumbe bora, wewe umeumbwa vizuri, halafu na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaukanusha ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuumba. Mungu anasema ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, ni kitu gani ambacho kimekudanganya kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wako ambaye ni mwenye ukarimu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii kauzungumzia ukarimu kwa jina mwenyewe kwamba birabbikal karim. Ukiangalia katika viwanja vya lugha, Unakuta neno karimu limekuja katika sighatul mubalagha, bimaana fa'il, bimaana ni mwingi wa ukarimu. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ukarimu wake bure bila kutoa chochote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajigamba kwamba unapofanya maasi basi ufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hadhuriki na maasi yako. Unapofanya ibada ukaja mfano katika miji mitukufu ya Maka ukatekeleza ibada ya hija, basi Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki wala hafanikiwi wala hakuna kinachomuongezea katika utukufu wake Mwenyezi Mungu kwa ibada yako. Bali ibada yako ndugu yangu katika imani ni moja katika faida zako ambazo zinazokufanya wewe kesho akhera utakapokufa uingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu baada ya kujisifu kwamba ana sifa ya ukarimu, alitaja kitu cha kwanza, anasema alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka. Allah ambaye kakuumba wewe kwanza, khalaqaka, Mungu akafanya kazi ya kukuumba, kisha fasawaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutengeneza vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakurekebisha. Kama ni maumbile ya ufupi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akaufanya ni ufupi wenye kupendeza kwa watu wanapokuona. Naam. Na kama ni maumbile ya kuwa mrefu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutengeneza katika maumbile ya urefu ambao ni wenye kupendeza. Ndugu zangu katika imani, urefu ambao uliopindukia, mfano labda pengine mtu akawa ni mrefu sana, basi hawa anakuwa hapendezi katika macho ya watu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amekupa urefu, basi anakupa urefu ambao unaolingana na wewe, urefu ambao unaokupendeza, na huu ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wema. Ndugu zangu katika iman, Mungu anasema alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka. Haikutosha kukuumba peke yake, na haikutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutengeneza vizuri, bali Mwenyezi Mungu kaitumia sifa ya adil. Umeona, faadalaka, akakufanya kuwa ni mwenye kulingania. Na hii ni moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni adil, bimaana anakiweka kila kitu katika sehemu yake. Na kinyume cha adil ni dhulm. Dhulma ni mtu kukiweka sehemu kitu ambapo hakistahiki kuwekwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia uadilifu mzuri katika kukuumba. Kakuumba vizuri, ukicheka unapendeza, ukifungua macho unapendeza, ukilala unapendeza, ukitembea unapendeza. Subhanallah, Allahumma lakal hamdu ala ma ahsanta min akhlaqina wa khulqina. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utukufu ni wako kwa ile kazi kubwa uliyoifanya ya kutuumba na kutuweka vizuri na ukatutengeneza vizuri, tukawa tukionekana kwa watu tunaonekana tuna sura nzuri. Ndugu yangu katika imani, haya ni mambo makubwa ambayo nimependa nianzie darasa yetu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, hasa kipindi hiki kikiwa ni kipindi nyeti sana, ni kipindi muhimu katika msimu wetu wa ibada ya hija, tukiwa hapa katika Makkah al-Mukarrama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee ibada zetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas katika matendo yetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie yote tunayoifanya, yote tunayoyafanya iwe ni kwa sababu ya kupata ujira na malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubainisha ukarimu wake katika Qur'ani kama tulivyoona katika aya hizi ambazo zilizopita. Lakini ndugu yangu katika iman, tunatakiwa tuangalie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba akatupa ukarimu, ni vitu gani ambavyo viko wazi zaidi ambavyo pengine mwanadamu baada ya kuwa umeghafilika na mwenyewe kujitambua kwamba umepewa ukarimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amekukirimu kwa kukupa neema mbalimbali ambazo anayesoma na ambaye hajasoma anazifahamu. Basi kuna baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo tutavizungumzia ambavyo ni madhahir karamillahi Subhanahu wa Ta'ala ala ibadihi. Umeona, ni vitu ambavyo vilivyokuwa wazi ambavyo vinaonyesha wazi kabisa ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa madhahir ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu, tukianza na mwezi ambao uliokuwa kabla ya mwezi wa Dhulhijja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuchagua tuje kutekeleza ibada ya hija. Tunakuta hapo nyuma tulikuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi ule mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa neema ya kuweza kuufunga. Lakini ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huo wa mtukufu wa Ramadhani kulikuwa kuna siku moja ambayo ni bora kulikoni miezi 1000. Siku hiyo watu wamejitahidi kuitafuta, wakafanya juhudi mbalimbali kuitafuta siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashusha Qur'ani inayosomwa mpaka siku ya Kiyama katika kuizungumza siku ya Lailatul Qadr. Siku hiyo ndugu zangu katika imani ni siku ambayo ni muhimu. Mwenye kuipata siku hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ni sawa na mtu ambaye aliyefanya ibada kwa muda wa siku 83, miaka 83. Nataka tuzingatie katika kipengele hichi ili tuweze kuufahamu ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba ukifanikiwa kuupata usiku mmoja wa Lailatul Qadr ni sawasawa na mwanadamu kufanya ibada kwa muda wa miaka 83. Sasa tuchukulie kwamba kila mwaka Lailatul Qadr inakuwa ni moja ambayo ndani yake imo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku huo wa Lailatul Qadr tujalie kwamba wewe mpaka kufikia siku zako za kubaligh ni ulifikisha miaka 15. Kwa hiyo tangu unaanza kuwa na miaka 15 mpaka kufikia umri wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufiliwa, yani mtume ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umepewa muda wa kuishi miaka 63. Hiyo miaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapendelea wale watu waliokuwa kabla yetu sisi, wale ambao waliokuwa wakiishi miaka 500, wengine walikuwa wakiishi miaka 1000, wengine walikuwa wakiishi miaka 600, wengine walikuwa wakiishi miaka mingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadha lana hadhihi sanawat, Mwenyezi Mungu katupatia badala ya miaka hii kwa kutupa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika iman, nakupa bishara nzuri ili uweze kufahamu ya kwamba ikiwa utafanikiwa kuipata Lailatul Qadr kwa muda wa miaka 63, basi wewe umefanikiwa, umebahatika kuishi miaka zaidi ya 5000 ukiwa katika taa na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka hii ndugu zangu zaidi ya 5000 ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametupa. Kwa nini? Tukianza kupiga hesabu tunakuta siku moja ukiipata ya Lailatul Qadr ni sawa na kwamba wewe umepata miaka 83 ukiwa unafanya ibada. Haya, huo usiku mmoja unapatikana kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo wewe umejaliwa kuishi miaka 63. Kwa hiyo ukipiga 63, ndugu zangu nadhani tunaelewana. Piga mahesabu ya 63 alafu uizidishe, piga miaka 83 zidisha mara 63. Kwa hiyo unapata ni kama vile wewe umekuja hapa duniani ukaishi miaka zaidi ya 5000 ukiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ndugu yangu katika iman, ni wajibu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukarimu huu, kwa utukufu huu. Mwenyezi Mungu kwa kweli ametupendelea sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuweza kutupa umri mkubwa kama huu ambao ndani yake hauna maasi, ndani yake hauna madhambi, ndani yake hauna kila aina ya uchafu katika miaka hiyo. Kinyume chake ni kwamba wale watu waliopita, japo kuwa walikuwa wameishi muda mrefu sana, lakini walipewa mtihani wa kuwa katika madhambi. Miongoni mwao wakaangamizwa, miongoni mwao wakazamishwa katika ardhi, miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza kwa kuwaletea maji na mvua. Kwa hiyo zote hizo ni adhabu. Lakini ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul umma, ni umma bora ndugu zangu. Ummati Muhammad ni umma bora pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoutaja msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na mambo mengi ya ibada, pia akatuletea Lailatul Qadr ambayo mtu anapofanikiwa kuipata ile Lailatul Qadr ni sawa na kwamba amefanya ibada kwa muda wa miaka 83. Alafu miaka 83 ukiruzukiwa kuishi miaka 70, alafu ikawa kila mwaka wewe unaidiriki Lailatul Qadr kusimama kumi zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapata malipo na thawabu ni sawa na mtu aliyeishi miaka zaidi ya 5000. Ndugu zangu katika iman, hadhihi madhahir, haya ndugu zangu katika iman ni madhahir ya karami llahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Umeona, haya ni madhahiri ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Waislamu tumependelewa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mambo ambayo ni bora. Lakini nimependa kuzungumzia Lailatul Qadr, japokuwa tutazungumzia baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa, kama vile kusimama katika Arafa, ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja, ubora wa ayamu tashriq katika vipindi ambavyo vitakavyokuja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukiwa tunamalizia kipindi chetu, usiwe mbali sana ndugu yangu na TV yako, usiwe mbali sana ndugu yangu katika imani na kalamu yako, ili uweze kuandika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa. Ni ukarimu, Allah kakupa bure, ili kesho na kesho kutwa usipate hoja ya kujibu siku ya Kiyama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kufahamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kuweza kuzingatia. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao waliofanikiwa kuipata hijjan. Mimi nasema Allah aifanye hija yetu kuwa ni hajjun mabrur wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabura. Tukimalizia ndugu zangu, tukutane katika kipindi kingine Allah atakapotujalia uzima. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.